Ukiamka zako asubuhi kama hivi bwana, afu unakutana na view kali kama hii, lazima akili ikae vizuri. So unaangalia view, unaona ni makelele tu ya magereji, vitu vya ajabu ajabu, yani lazima uchanganyikiwe. Tafuta hela, tafuta hela. Jumatatu sio siku ya kwenda kazini, nakwambia.
Haya ni kauli ambayo ameitoa star wa Bongo Movie Irene Uwoya, na kwenye mitandao imegeuka gumzo sana, inajadiliwa kwa namna tofauti tofauti. Of course watu wengi hawajaipenda hii kauli na wamemporomoshea maneno ya kutosha sana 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 sana, especially kwa sababu haijulikani anafanya kazi gani hapa mjini ambayo imekuwa ikimpa kipato ambacho ameendelea kuonekana akispendi sana so much money sehemu tofauti tofauti, lakini pia kazi ikiwa haijulikani. Zimeshasikika stori nyingi sana kutokana na bata ambazo amekuwa akila Irene Uwoya, lakini pia hata mara moja haijawahi kujulikana chanzo halisi ni kipi. Tumekuwa tukisikia mara na mheshimiwa Kenya, mara na mheshimiwa hapa hapa Bongo, mara anacheza movie za poni, mara anafanya hivi. Taa fulani tupu zinasikika stori nyingi sana, lakini pia hazijawahi kumzuia Irene Uwoya kuendelea kula bata vipande mbalimbali. Sasa siku ya jana Jumatatu alishare hiyo na akadai kwamba Jumatatu sio ya kazi, ni siku ya kula bata na kutulia na sio kuwaza masuala ya kazi. Sasa ile kitu imewakera wengi na wakamporomoshia maneno, wengine wakimwambia anapotosha jamii na kuwafanya wadada waache kuhangaika kwa kuona ni rahisi tu kuishi kwa kudanga na nini na nini. Na of course maoni ni mengi sana, na nimekuja hapa kukusomea maoni ya watu ambayo wameyadrop huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata wewe nakupa fursa ya kutoa maoni yako hapo chini kwa box la maoni, na nitapita kuyasikia. Na moja kwa moja naenda kwenye komenti za waja kwenye mitandao ya kijamii huko wakimpa za uso Irene Uwoya. Kuna huyu amemwambia una kazi gani? Labda ya kubanjuliwa tu. Sasa huyu anamuuliza Irene Uwoya, anasema Jumatatu sio ya kazi. Kwa kazi gani hasa ambayo yupo nayo zaidi ya kutumika na wanaume? Kuna mwingine anasema sasa wewe hao wanaofanya kazi Monday ndio watakuchangia miaka 6 ijayo, una akili huna akili fala we. Sasa huyu anamwambia wale wanaofanya kazi Jumatatu ndo siku za hapo mbeleni akiwa hajiwezi Irene Uwoya watamfaa kwa ziki. Kuna huyu amesema afu mbona umezeeka ghafla? Huyu anaulizia mwonekano wa Irene Uwoya kidogo anamuona kama eji imekwenda hivi. Kuna mwingine anasema vijana chapeni kazi, msimsikilize huyo maraya. Nchi haijengwi kwa kudanga bali kuchapa kazi na kujituma. Huyo pia ameandika watu wasige kila anachokisema Irene Uwoya bali wafanye kazi. Kuna huyu yeye kamuunga mkono, amesema yuko sahihi, maana yeye ni kula kulala, anahongwa mpaka anasahau kuwa danga lake Jumatatu linaenda kazini. Oho, nilijua kamsifia, kumbe bana amemuunga mkono kwa kumchamba. Kuna mwingine sema wewe anafanya ana kazi gani? Asituchoshe sie tunatimba kazini hadi weekend sometimes. Huyo anasema asituchoshe, tunaenda kazini mpaka weekend. Kuna mwingine anasema anamdharau, ana madharau hadi anayemuhonga. Huyu anasema anamdharau mpaka anayemuhonga kwa sababu ya kulalamika, ya kudai kwamba pesa ni Jumatatu sio ya kutafuta pesa. Kuna mwingine anasema kazi yake tunaijua, so asifundishe ujinga watoto wetu wanaokua. Uzuri sie watu wazima tunamjua anafanya kazi gani. Hehe, kuna watu wanajua mpaka kazi ya Irene Uwoya. Kuna anasema kweli kwa yeye mdangaji, sio siku ya kwenda kazini, kazi yake anafanya Jumamosi, maana madanga ndio yanakuwa yametulia Hayapo kazini. Unasema sijui nimpe toroli kabisa anisaidie kuambia watu watafute hela, afu mbona anavimba sana mashavu. Haki ya Mungu. Kuna wengine sema shukuru Mungu aache ngenga na dharau. Alo. Kuna wengine sema ni sawa, sasa yeye ana Odinga, ana wasiwasi gani? Pesa ilipo sisi hadi weekend tunaenda kazini, tutapumzika kabrini. Kuna wengine sema sasa hana kazi, atasemaje ni siku ya kwenda kazini? Naomba uitunze hii video uloposti, siku akiomba mchango tutamkumbusha. Kuna anasema atuache bana, anataka kwenda wapi? Kuna anasema kazi yake tunaijua, so asituharibie watoto wetu, mpumbavu huyu. Kuna anasema sawa, acha sisi tuende kazini hiyo Jumatatu. Ipo siku tutakukumbusha maneno yako. Kuna mwingine anasema tafuteni hela, muache makasiriko na kuamini mafanikio ya mwanamke ni kudanga kwa kawakomesha mnaokaa karibu na gereji huko Mwananyamala. Huyo anamuunga mkono Irene Uwoya. Kuna huyo amesema kosa vyote ila usiombe ukose akili, ni changamoto kweli kweli. Sasa huyo anasema Irene hana akili na ndiyo changamoto ambayo inamtesa. Anasema uchi umetumika weekend nzima, lazima Jumatatu upumzishe. Ndio maana unasema Jumatatu sio ya kazi, kwa sababu hizo weekend wale ambao wametafuta Jumatatu mpaka Ijumaa ndo wanakufanyisha kazi na wewe. Watu wamempapatikia sana, wana makasiriko na wamempa za uso Irene Uwoya. Lakini kitu kizuri ni kwamba Irene ni disminder. Hata umseme vipi hajishtuki, hajigusi na wala hababaiki. Sasa nipe maoni yako kutokana na hii kauli ya kwake Irene Uwoya. Kwa upande wako imekaaje? Tafadhali dropisha comment yako hapo chini kwenye box la maoni. Mie sito hesitate kupita hapo niweze kusikia mtizamo wako kwenye hili. Lakini pia natumia fursa hii ambayo nimeipata kukukumbusha wewe ambaye mara zote umekuwa ukinifuatilia na kunipa sapoti. Yes, ni kweli kabisa nafurahi sana kwa sapoti ambayo umenipa. Tafadhali sana endelea kufanya hivyo kwa kuendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupewa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho mie kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya. Kwa heri.